A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa, na leo tumekutana tena kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Tuna mengi ya kujuzana. Tumeimaliza Ramadhani. Ramadhani imeondoka. Kwa aliyepata alhamdulillah ikapata, na yule ambaye amekosa tunamsikitikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana haijulikani kama Ramadhani ijayo tutaifikia. Basi inshallah tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu tulizofanya ndani ya mwezi mtukufu wote wa Ramadhani, atukubalie maombi yetu, atujibu dua zetu, ayasikie tulomwambia. Basi inshallah, lakini kubwa zaidi atudumishe katika uchamungu ambao tulioonesha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, tukirudi kwenye ulimwengu wa Kiislamu, ni kipindi ambacho kukuletea wataalamu wa masala mbalimbali yakiwemo ya dini na dunia. Shabaha kubwa ni kukuweka wewe mwanadamu mtazamaji katika misingi sahihi, misingi bora ya namna ya kuishi hapo ulimwenguni na baadaye kwenda kuipata akhera, maeneo yote mawili ukiwa una furaha nayo. Na kwa utaratibu huo huo na mtiririko huo huo, leo hapa studioni tumemwalika al-Ustadh al-Sheikh, mimi ni mwalimu wangu Sheikh Ibrahim Omar Kambangwa. Yeye huyu ni imamu mkuu katika Masjidi Raudha, lakini pia ni mudir wa madrasa hiyo ya Raudha ambayo iko maeneo ya Mbanderufu, ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sheikh Kambangwa, karibu sana.
Asante, naam, asante sana sana.
Karibu ndugu yangu, siku nyingi hatujaonana. Watazamaji wamekumisi, niseme yao semaji.
Naam.
Mtazamaji, leo tutazungumza El-Idi, tutazungumzia Idi, tutazungumzia sikukuu. Vile upendavyo kusema, utasema sikukuu ya Idi au Idi. Lakini hili neno Idi lina taarifu nyingi au lina definition nyingi au lina mnyumbuliko wa tafsiri, lina maana nyingi. Basi hebu ungana nasi hapa studioni mwanzo hadi mwisho ili usome uelewe Idi hasa ni nini. Sheikh Kambangwa, na mimi nauliza Idi au Idi hasa ni kitu gani? Ni nini hasa Idi? Tafadhali, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah wa nahmaduka ya salam. Tasallamta bisalami wassalami fi salami salamuka ya salam.
Ya salam,
Innal hamdalillah wa nahmaduka ya jalil. Tajallalta biljalali waljalalu fi jalali jalalika ya jalil.
ya jalal, mashallah.
Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan tashfi alquluba min as-saqam. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa shafi'ana wa mustafana Muhammad ibn Abdillah sayyidul khalaiq wal bashar wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd.
Aywa,
Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala biqudratihi wa izzatihi kwa kutuwezesha kuweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa tupo katika hali mzuri kabisa, na leo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhamisha kule kutuleta katika siku ya Eidul Fitri, hali ya kuwa tuna afya zilizo bora kabisa.
Tayib, naam, naam, naam,
Hii nayo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu, inapasa tumshukuru Mwenyezi Mungu katika jambo hili.
naam. Tayib,
Wabitali, Shekhe Mkalinga umeniuliza maana ya Idi.
naam,
Idi ni nini?
naam,
Aiwa, kwamba Idi wanawachuoni wametembea katika taarifati mukhtalifa, maana mbalimbali, maana ambazo kwenye vitabu kila mtu amepita katika minhaji zake kutokana na muono wake kuiweka Huyu muarrafu kumfafanua, kwa sababu kuna muarrafu na muarrifu.
Allah.
Al-Eidu ni muarrafu ambaye anahitaji afafanuliwe na jamii ijue Idi ni nini, ni kucheza mpira, ni kucheza ngoma, Idi ni kitu gani? Lakini nitawanukuu baadhi ya wanawachuoni wa falsafa, wanasema al-Eid hiya al-hay'atu al-hasila fi qalbi al-muslim, fi qalbi muslim bainahu wa baina rabbih baada al-intihai sawmi Ramadan. Wanasema Idi maana yake ni hali inayopatikana kwenye moyo wa mja kabla hujaenda kwenye Idi, kwamba ujue Idi ni hali ambayo inayopatikana kwenye moyo wa Muislamu kati yake yeye na Mola wake baada ya kumaliza saumu ya kufunga mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Idi asili yake ipo kwenye moyo. Naam, kitu ambacho kinaishi ndani ya moyo ni jumbile maalumu.
Kitu kipya hicho.
Baada ya kumaliza kufunga, huyu Muislamu anakuwa na kitu, hali fulani kwenye moyo wake, na kitu kile ndicho kinachozaa kutoa pesa kumpa mtu, kumnunulia nguo, kupika chakula, kuwaita watu pamoja kufurahi. Ile maana yake Idi, lakini asili yake ipo kwenye moyo, bimaana amefurahi siku ile, furaha maalum.
Furaha.
Kwa hiyo ndio maana nasema hiya alhayatul hasila, maana yake kwamba ni hali inayopatikana fi qalbi almuslimi au fi qalbi almu'min au fi qalbi alabdi, yani katika moyo wa Muislamu au mja, bainahu wa baina rabbihi, kati yake na Mola wake. Kwa nini huyu Muislamu anakuwa na hali kwenye moyo wake kwa kufurahi kati yake yeye na Mola wake?
Na Mola wake.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyomwezesha huyu mja awe katika hali ya usalama ufikie mwezi wa Ramadhani.
Tayeb. Tayeb.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alomtengenezea mazingira huyu mja aweze kujituma katika kufanya ibada mbalimbali ndani ya Ramadhani, kuswali tarawehe, kusoma Qur'ani, kufanya mambo mbalimbali. Haya huyu mja hajayafanya kwa idhini yake. Haya yote ameyafanya kutokana na idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake. Kwa hiyo mja anapomaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuwa na hali katika moyo wake kumfurahia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyompa ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo ndiyo maana alhayatul hasila ni hali maalum inayopatikana kwenye moyo wake mja kati yake yeye na Mola wake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hii ya leo yupo kwenye furaha kubwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna walivyojituma kumtaja sana Mwenyezi Mungu, wamefanya mambo mazuri mengi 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 mengi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Allah naye yupo leo ana furaha kwa waja wake, yaani kana kwamba leo Allah tabaraka wa taala anawaita waja wake kwenye uwanja wa Kiyama, hali ya kuwa wamevaa majoho mazuri, wanamelemeta, anaamba mmefaulu leo waja wangu, mmefaulu.
Mashallah.
Yani ndio kama hii siku ya leo.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa taala kuna nau maalumu ambayo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anafurahi kwa umma huu kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo al-Eid ukiitizama kiaslia inatoka moyoni, ni hayatul hasilatu fi qalbi almu'min bainahu wa baina rabbih ba'da al-intihai sawmi Ramadhan. Baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani, basi watu wanakuwa na furaha, ile ndiyo Eid. Lakini Eid hii huwa inazaa watoto, ina anwaa, inazaa watoto chini yake. Hii furaha ndipo unapomnunulia mtoto wako nguo. Haikuanza tu hivi hivi kumnunulia mtoto nguo bila ya furaha ya moyoni kumaliza kufunga Ramadhani. Kwa hiyo asili ya Eid yenyewe inatokana moyoni. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi muttafaqun alayhi ambayo imepokea Bukhari na Muslim, amewahi kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisaimi farhatani, kwa mfungaji ana furaha za aina mbili.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yoyote anayefunga awe mwanamke au mwanamume ana furaha za aina mbili.
Naam.
Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza anaipata huyu mja wakati wa kufuturu.
Inda fitri, wakati wa kufuturu, yupo ndani ya Ramadhani au baada ya kumaliza Ramadhani, anarudi nyumbani kwake, anafuturu au amefuturu akaenda kusali. Basi hii siku anakuwa ni mtu wa furaha sana.
Manake hii siku ya Idi.
Siku ya Idi hii,
Kwa hiyo kuna ile wakati wa kufuturu zile kila siku zile za ndani ya funga, magharibi kishaingia, akishaona mambo yameshaka sawa pale ana furaha, lakini furaha ya pili katika kufutari siku ya Idi hii.
siku za Ramadhani, siku Ramadhani, naam, watu wanafuturu pale, watu wanafuturu, ana furaha ile siku ya kumaliza ile Idi.
Naam.
Kwa hiyo ile kufurahi, alhaliyatul qalbi, ni hali ya moyoni, ni hali ambayo ipo moyoni. Kwa hiyo hii siku anafurahi huyu bwana kwa sababu ya kufuturu. Alafu anasema wa farahatu inda liqai rabbihi, na furaha ya pili anafurahi huyu bwana, furaha yake ya pili huyu mu'min au huyu mwenye kufunga anapokutana na Mola wake. Kwa hiyo hizi vitu viwili ndio ambavyo vinamtawala mja kuanzia siku hii ya leo. Furaha ya kwanza ya Idi na furaha ya pili ile ambapo anapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mja anafurahi kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mja anafurahi kwa kukamilisha ibada zake za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa muono wetu ndani ya kipindi chetu kitukufu hiki tunatoa angalizo, hii furaha isizidi kikomo, ikawampelekea sasa kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa furaha hii isizidi kikomo. Ndio maana imetumika hapa farhatun, ala wazni fa'latun, katika sarfu utakuta kwamba ni ismul marra, mara moja tu furaha yake isizidi hapa. Isizidi. Kwa sababu gani isizidi? Isizidi, inawezekana ukawa umefanya makosa kumwasi Mwenyezi Mungu. Isizidi, inabidi ikurudishe tena chini furaha, ufikirie, je, saumu yangu mimi niliyoifunga imekubaliwa na Allah? Isizidi furaha, utasahau yote ambayo ulikuwa umeyafanya. Kwa hiyo ukiyasahau yote ambayo ulikuwa umeyafanya, utakuwa umebatisha kila kitu akiendi sawa. Kwa hiyo furaha isizidi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibana kuleta ismul marra, mara moja tu. Furaha yake wakati wa kufuturu yupo siku ya Idi, na furaha yake siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku hii ya kukutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni siku ambayo adhimu. Hata siku hii ya Idi ukipeleka katika mifano ya kiilmu unaikuta ni kama siku ambayo tunakutana na Allah, hii siku ya Idi. Hata malaika wa Allah wanasema leo mmefaulu nyinyi umma Muhammadi, tawanyikeni baada ya kumaliza kuswali Idi, mmefaulu leo, mmepata radhi za Mola wenu, mmesamehewa madhambi yenu leo. Malaika wananadi kwenye siku ya leo ya Idi, kwa sababu wanajua ni kana kwamba tumekutana na Allah siku ya leo.
Allah.
Leo ni siku ambayo ni adhimu. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu kwenye siku ya Idi kana kwamba amemwasi siku alwaid, ile siku ya Kiyama, kana kwamba leo siku ya Idi ni siku ambayo tunakutana na Mola wetu kihisian wa maana, kwa sababu tumefanya mambo ya kheri mazuri, tumejituma katika Lailatul Qadri, siku 10 yale ndani ya tarawehi, tumesoma Qur'ani.
Salam.
Ni vitu ambavyo tumepewa tabia, mafundisho ya kuweza kujilea kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili tunampelekea mja mwema anaitwa Salih ibn Abdullah. Huyu mja alikuwa na sifa, siku ya Idi inapofika basi huwa anaenda kusali. Akienda kusali, akirudi huwa anachukua manyololo, anajibana kwenye shingo yake na analia sana. Huyu mja anaitwa Saleh ibn Abdullah. Sifa yake alikuwa anapotoka kwenye Idi kusali, akirudi nyumbani anakusanya familia yake, anawaangalia familia yake, anachukua manyololo, ana salasil, anajibana, anavaa, anapiga ukelele, analia sana huyu bwana. Wenzie wanapomuona kwenye hali hii Saleh, wanamuuliza namba, Saleh, vipi unafanya mambo haya leo? Unalia sana, unapiga ukelele, unajibana na manyororo hayo, inakuwaje? Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya Idi Saleh, alafu inafika muda unafanya mambo ambayo yapo tofauti na furaha, imekuwaje? Akawajibu akawaambia, nalijua hilo kwamba leo ni siku ya Idi, nalijua, sio kama sijui, najua siku ya Idi, Lakini tambueni kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mja mimi nilipewa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani, nikaifanyia kazi ile amri.
Naam.
Sikilize hilo jibu lake alilojibu.
Vizuri sana.
Mja mimi, nyinyi mnajua mimi mja wa Allah na nilipewa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalau tuliambiwa wote, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Naam.
Tuliambiwa amu wote enyi ambao mulaamini, lakini kikanuni ya kisheria nasema wa anna al-amma yuqbalu ala takhsis wa anna al-mutlaqa yuhmalu ala al-muqayyad. Amu inakubali takhsisi kwa mtu mmoja mmoja. Angalau Allah alituambia mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, lakini alikuwa ananiambia mimi Allah, mimi kama mimi. Maana yake kwamba jambo ninalolifanya mimi litanisaidia mimi, jambo ulifanya wewe Mkalinga haliwezi kunisaidia mimi. Kwa hiyo ile aya iliyozungumza ya ayyuhalladhina amanu, la kuwa ndani yake inakuwa afradu, kuna kitu kimoja kimoja.
Haiwezekani.
Saleh anawaambia mimi ni mja wa Allah, na tambueni kwamba Allah aliniamrisha mimi nifunge, lakini nilitekeleza. Kinachonifanya nipige kelele, nilie sana leo na kujifunga manyororo, najiuliza, je, amali yangu imefika salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ameikubali ile amali yangu? Ninachojiuliza, je, amali yangu imeshafika kwa Allah salama, ameipokea? Na je, imekubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yangu? Hiki ndiko ambacho mimi kinachonipelekea nipige ukelele sana kwa hasira. Inawezekana Mwenyezi Mungu akawa amenionea huruma, akajua kwamba mja wangu kweli alikuwa anatarajia mambo mema kuyafanya na Mwenyezi Mungu ayapokea aweze kumlipa mambo mema katika haya. Kwa hiyo utakuja kuona furaha ambayo sisi Sheikh Mkalinga tutakuwa nayo ndani mwa siku hii ya Idi. Lazima tupeleke mizanu al-aqli, al-mi'yaru al-aqli, vipimo vya kiakili, turudishe chini furaha zetu, tusizidi. Tusizidi tukafika muda ambapo yata haya matendo yetu tukawa tumeyasahau. Bado tupo katika Ramadhani. Bado tupo katika Ramadhani. Angalau tupo ndani wa Idi, bado tupo katika Ramadhani.
Ramadhan.
Bado tupo kwenye Ramadhani. Kwa sababu gani? Tasawuru, yani yale mzunguluko wa maisha mwanadamu, hali tuliyoisoma ndani ya Ramadhani ndiyo hali inabidi tuishi nayo. Kuna masuna haya ambayo ya kufunga siku Jumatatu, Alhamisi, ayamul baidh yale, basi siku meupe yale, kuna japo sita Shawali tufunge, bado tupo ndani ya Ramadhani. Tusione kwamba tumemaliza somo tunafurahia, tunajua kwamba tumemaliza Ramadhani. Hasha wakala. Hii ndio hali ambayo inataka Uislamu sisi tuishi katika kufata maana ya Eid al-Fitri. Kwa hiyo hii ndio Eid.
Nataka nikuchomekee hapo hapo wakati tunaizungumzia Idi.
Naam. Naam.
Tukimaliza kuswali Idi, watu wanakula ile siku ya sikukuu kutwa nzima.
Naam.
Siku inayofuata watu wanaanza sita Shawwal.
Naam.
Sasa hapa bwana, kumekuwa na maneno mengi sana huku mitaani tunakokaa kaa sisi, uko na elimu za kwenye mitaani.
Naam. Naam.
Wanasema hiyo kwamba bwana we, ile sita Shawwal imewekwa ni kwa sababu maalum kwa wanawake.
Naam.
Kuna kundi linaamini hivyo kwa sababu mwanamke kuna siku kwa maumbile ziliwafanya wasifunge Ramadhani, kwa ile sita imewekwa kwa ajili yao.
Ndio. Naam. Naam.
Kundi la kwanza linasema hivyo, kundi la pili linasema hapana, ile sita Shawwal imewekwa kwa sababu ya wazee, vijana bado, vijana bado.
Ndio. Ndio.
Na kuna kundi linasema bwana wewe, kama hujawahi kufunga situ Shawwal usifunge.
Naam.
Sasa usahihi wa ya maneno ya mitaani, shehe, mwambie mtazamaji na yeye atoke na jawabu.
Sita Shawwali ni sunna kwa mwanamke, mwanamume, mzee, kijana, wala haijawekwa eti kwa mtu maalum. Kwanza hilo
Liondoke hilo.
liondoke, ni fikra tu za watu. Ni sita Shawwali ndio tunasema ndio tabia, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anayependa kutaka kufunga sita Shawwali aingie miguu miwili afunge tu sita, wala haina kwa sababu ya mzee au kwa sababu ya kina mama.
Na wala haina kwamba
Hapana, mwanamama hata kama alikuwa amemtokea dharura yake Ndani ya Ramadhani atalipia vile vitu ambavyo vilikuwa vimempita, sio kwa sababu ya sita Shawwali. Au kwa sababu ya uzee, pengine muda umefika mzee ndo afunge sita aingie peponi. Hii inamkamata mtu yoyote. Mtu yoyote sita Shawwali, mimi, wewe na mtu mwingine yote anapomaliza. Unajua kuna hali fulani ni nzuri. Na vile vile nauliza kwamba sita Shawwali kwamba hapa pa mwanzoni mwanzoni, hapana. Mwezi wote wa mfungo mosi unaweza kupanga siku sita ukafunga, hilo unafunga.
Na kilicho bora hasa ni nini? Watu wanasema bana, mimi nikimaliza Ramadhani, huyo mtu haijalishi mwanaume au mwanamke, lakini kwa dharura ya kisheria ilimfanya siku mbili tatu asifunge katika Ramadhani.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Sasa akajikuta hapa na siku tatu anadaiwa za Ramadhani, lakini hamu yake yeye afunge kwanza sita Shawwal.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema kulipa Ramadhani hii karibu miezi 10 yote 11, nitalipa tu, lakini sita Shawwal iko kwenye mwezi huu tu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo bora anapambana, anaanza kwanza sita Shawwal, deni likiwa pembeni.
Ndio. Naam. Naam, naam.
Kuna wanaosema bana we, kwa ilivyo anza kulipa kwanza deni la Mungu.
Ndio.
Hapo usahihi uko wapi?
Ni bora zaidi kwanza yeye, hii ni wakati maalum, ina dhayiq. Sita Shawwal ina dhayiq, ina wakati maalum. Kama ilikuwa anataka kuifuata hii sunna ifanye. Kwa sababu alikuwa ndani ya ruhusa. Huyu mama alikuwa ndani ya ruhusa, amepata dharura yake kwa ndani mwa ruhusa. Kwa hiyo ruhusa bado imemshika nayo. Umeona vizuri eh? Kwa hiyo sita imekuja kumshika. Kama anataka mwenyewe aipige sita Shawwal, akimaliza ataenda kwenda kuipa, kwa sababu mpaka mwezi wa Shaabani unaokuja nafasi hiyo anayo, anafunga tu, analipia viungo vyake vilivyobakia yeye. Lakini sita tu ni mwezi huu tu wa mfungo sita, sio vibaya. Hata kama akiamua sasa kwa sababu sita Shawwal ina mwezi mrefu sana, siku 29 au 30, ngoja nifunge siku zangu mbili nimalizie hizi za Ramadhani. Baada ya hapo inshallah nitafunga sita Shawwal.
Kwa hiyo machaguo anayo mwenyewe.
Afwan. Chaguo lake mwenyewe, wala haina nani usawa kufanya taklifi yeye.
Sawa sawa sawa. Sawa, sasa natamani tuende tupate mapumziko. Nina swali hapa lakini ni refu.
Ndio.
Na swali hapa ni refu.
Ndio.
Ushatueleza taarifu hasa ya Idi ni nini?
Naam.
Ninatamani tuishie hapo kwenye Idi ni kitu gani. Na swali la pili.
Naam.
Swali hili linasema, je, tumepata faida gani sasa baada ya kufunga mwezi mzima wa Ramadhani?
Naam.
Siku watu waliopata 29, watu waliopata 30, tumezimaliza.
29. Naam.
Kuna tulichopata, tumepata faida gani?
Naam. Naam.
Kwa vyovyote vile majibu ya swali hili yatakuwa marefu.
Naam.
Sasa wacha tupate mapumziko. Mtazamaji, leo tunaye hapa Sheikh Ibrahim Omar Kambango akitokea kule Mbande Rufu katika Masjidi Raudha, na yeye pia pale ni mwalimu wa madrasa ile. Leo tunaizungumzia El-Idi ni kitu gani, Idi ni nini? Watu wengi sana wamekuwa wanaelekea kwenye tafsiri moja tu kwamba Idi ni furaha. Kwa hiyo zile furaha yao unakuta watu wamefanya mambo makubwa, pengine yanapelekea kuimaliza ile funga ya mwezi mzima kwa siku moja tu. Kwa hiyo Shekhe hapa anatukumbusha kwamba pamoja na kufurahia furaha ya Idi, lakini pia tutenge muda wa kutafakari, je, zile ibada ambazo tumezifanya ndani ya Ramadhani Allah amezikubali?
Naam.
Basi kwa nafasi hii tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja tumalizie eneo letu la pili kama nilivyosema, inshallah tuweze kufahamu mengi zaidi. Tafadhali.
Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena, na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua bluu ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM Lumumba, Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji. Naam, tumepata kupumzika kidogo na sasa wacha turejee kwenye maudhui yetu hii leo tukiangalia Eid ni kitu gani, na hapa bado tunaye mwalimu wetu Sheikh Ibrahim Omar Kambango akitokea Mbande Rufu. Sheikh, kabla tuenda mapumziko nilisema kwamba yes, tumeiangalia Eid ni nini, na kwa kweli umejaribu kuielezea kwa kirefu sana faida zake na vipi tusitoke ili tukaiharibu hata furaha ya Idi na yale tuliyopata kwenye Ramadhani. Tumetoka huko. Kasema tukirudi kutoka mapumziko tuangalie sasa, tumefunga mwezi mzima wa Ramadhani, tumepata chochote? Tumepata nini? Tunapata faida gani?
Naam.
Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa
Mm.
tukiingia katika fani ya falsafa,
Mm.
watu wa falsafa wanatuambia hekima zipo aina mbili.
Mm.
Kuna hikmatul amalia na kuna hikmatun nadhariya.
Mm.
Kuna hikmatul amalia na hikmatun nadhariya.
Mm.
Hikma ya kimatendo na kuna hikma ya kimtazamo.
Mm. Eh.
Ibada zote
Mm.
zimeingia katika hikmatu al-amalia.
Mm.
Ibada zote, kusali, si kwenda kuhiji, si kufanya hiki, kufunga Ramadhani, ni hikmatul amalia. Na hikmatul amalia ina watoto wakuu watatu, na hii ndiyo tunapata faida kutokana katika saum.
Mm.
Ndani ya funga tumepata faida vitu vitatu.
Mm.
Hikmatul amalia imezaa watoto watatu. Ya kwanza, tahdhibu akhlaq.
Mm.
Tulichokipata ndani ya funga, kuzilea tabia.
Mm.
Naam, kwamba tabia zetu ndani ya funga zilikuwa bora,
Mm. Sahihi kabisa. Tulikuwa wakarimu.
tulikuwa wakarimu. Alikuwa Muislamu, asiokuwa Muislamu, wameonyeshana ukarimu wa hali ya juu.
Mm. Mm.
Alikuwa Muislamu anapika futari anamuita asiokuwa Muislamu, asiokuwa Muislamu anapika futari anamuita Muislamu, njoo tufuturu hapa nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Tahdhibul akhlaq, tabia.
Mm. Mm.
Na hii ndio tunapata faida moja kwa moja kwamba umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawe na tabia zilizo bora, watu wawe wanapendana kiimani na kinchi, watu wanapendana.
Sallallahu alayhi wasallam. Mm. Mm.
Kwa hiyo saumu ni natija mojawapo imetupelekea mimi kumpenda mwenzangu hata asiokuwa Muislamu, na asiokuwa Muislamu imepelekea ampende aliyokuwa Muislamu kwa sababu ya funga.
Naam. Mm.
Na umeona watu mbalimbali wameitana, tunaona kwenye vyombo vya habari wanaenda kufuturisha huku, mzee fulani kamuita wanafuturisha.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni tahdhibul akhlaq, tabia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza ameleta mwezi wa Ramadhani, watu watengeneze tabia, na tulichokipata tabia zetu zimekuwa bora.
Naam.
Hiyo faida ya kwanza tumeipata.
Kabisa kabisa kabisa.
Tumepata faida nzuri sana.
Ukiangalia ni sahihi, watu walikuwa wanapendana, watu wamoja, kabisa kabisa.
Watu wanapendana, wanasaidiana, basi ni vitu ambavyo vya raha. Kama kuna mzee wangu mmoja kule nani kule Kitonga, alikuwa amefiwa, yeye sio Muislamu, amefiwa na dada yake si vile, basi akasema nawaita Waislamu leo waje kufuturu kwangu hapa.
Mm. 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 Mashallah.
Yani raha. Kuna bwana mmoja, mzee wangu mmoja akanipigia simu, shekhe vipi? Nikama nendeni mkafuturu, nendeni mkafuturu.
Nendeni.
Akhlaqi zetu ndizo hizo kwa sababu ya Ramadhani. Mungu kautengeneza mwezi wa Ramadhani kwamba watu tuwe tunatengeneza tabia zilizo bora.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Na hapa ndipo vile vile inaonekana kwamba tabia zilizo bora tulizozipata. Kwa nini? Kuna vitu viwili, kwamba tuache mambo ya uadui na kufanyiana mabaya, tutengenezeane mambo yaliyokuwa bora.
Yanawezekana kwamba kama tuliishi katika mwezi huu kwa upendo, mshikamano wa, kumbe haya mambo yanawezekana hata nje ya mwezi wa Ramadhani.
Ya tulishe yuko upendo, yanawezekana. Hata mume na mke, kuna wengi watu walikuwa wanakaa kimada,
Mm.
bwana nenda nyumbani bwana, mimi nafunga nawe nafunga.
Eh. Mm.
Kumbe inawezekana kuwekana mbali, au inawezekana kuwekana karibu kwa sababu ya sheria ya Allah, kuoana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni tahdhibu al-akhlaq, tabia
Mm. Moja kati ya faida kubwa tumepata ni tabia.
tuliipata ni tabia, tahdhibu al-akhlaq, kuzitengeneza zile tabia, kuzilea tabia katika malezi bora.
Mm. Mm.
Kwa hiyo cha pili, tadbiru almanzil,
Mm. Mm.
kuzitengeneza nyumba.
Mm.
Tulichokipata kwenye saumu, kutengeneza nyumba.
Mm.
Mtoto alikuwa na utiifu na baba yake, baba alikuwa na utiifu na mtoto wake, mama alikuwa na utiifu na mtoto wake, mama alikuwa na utiifu na mume wake, kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani na matendo yaliyo ndani ya Ramadhani.
Mm. Mm. Mm.
Jamii ilikuwa ipo bora kabisa kwenye, na majumba yetu yalikuwa yametulia.
Mm.
Hakuna mtu anaotoka sijui kadhaa kimini sijui nini, hakuna atavaa baibui lake hili nini, tadbirul manzili. Nyumba zilikuwa zinatengenezeka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo faida ambayo nyingine tulioipata ndani ya saumu kwamba kuheshimu nyumba zetu na nyumba ziwe bora, kusipatikane watoto machokolaa. Na kweli dunia ilikuwa imetulia, hata aliyokuwa mtu wa ajabu ajabu alikuwa katulia, alikuwa katulia.
Alitulia.
Kwa hiyo saumu ni dawa imekuja kututengenezea sisi natija ya kuweza kupata faida, jamii iwe bora zaidi kuliko vile tulivyo.
Naam.
Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, siasatul madania,
Mm.
usimamizi wa miji tumeipata kwenye saumu ya usimamizi wa miji, kwamba wasimamizi, viongozi, maimamu, viongozi wa kiserikali, unaona wote kwamba katika futari kwenye saumu tulikuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Na mama yetu Samia Suluhu Hassan nadhani alikuwepo naye katika ibada ya saumu, umefahamu alikuwa katika jambo la ibada ya saumu na ni miongoni mwa dawa mojawapo naye kaipata.
Mm. Mm.
Atatusimamia vizuri insha Allah biqudratillahi wa izzati, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siasatul madania Allah amzidishie, yani amzidishie uelewa, amzidishie uwezo wa kutuongoza, na insha Allah kwa baraka ya saumu, kwa sababu imempatia na yeye chombo cha siasatul madania, ule usimamizi wa miji, nchi.
Insha Allah. Insha Allah. Amin. Naam. Mm. Mm.
Viongozi wa nchi walikuwa wamefunga, na kufunga kwao ni dawa mojawapo ya kuwatengeneza, kuwapa nguvu kuweza kutengeneza mazingira, kuwasimamia sisi, wa kutusimamia si wengine vitega ulimbo, kutusimamia watu dhaifu dhaifu, vitega ulimbo kama sisi watu dhaifu dhaifu, na tuna uhakika mama yetu atatusimamia insha Allah, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema na ampe uwezo zaidi katika masiku mengine ambayo Mwenyezi Mungu atakayomkadiria kwenye utawala wake.
Mm. Ketega ulimbo. Insha Allah. Amin. Amin. Amin.
Kwa hiyo hizi faida tatu tumezipata kutokana na somo,
Mm. Hapo mbali na uchamungu.
bali ucha Mungu, yani ucha Mungu hapo ika pembeni, yale malezi tu tumepata faida hizi tatu, kwa sababu ni tahdhibul akhlaq, kuzilea tabia, tadbirul manzili, vile vile kutengeneza nyumba ziwe sawa sawa, baba na mama na watoto wake, kusipatikane machokola.
Mm. Mm. Kusitengeneza nyumba. Mm.
Siasatul madania ya tatu ni kusimamia miji, kusimamia nchi, majukumu ya watu hivi na hivi, tumeipata katika Ramadhani, ukiweka pembeni ucha Mungu. Na hapa kwa mazingira haya, Sheikh Mkalinga, ndipo tunapokuja kupata maneno ya Abdullah ibn Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba hizi faida ndio zinatengeneza kutengeneza kwamba Idi kiujumla tunaipata kwamba ndiyo maisha.
Mm. Mm.
Hapa ndipo tunapopata maisha. Utengenezaji ya vitu hivi vitatu ndo tunapata kujua kwamba Idi kiujumla ni maisha ya mu'min, hakuna la zaidi.
Mm.
Idi kiujumla ndiyo maisha ya mwanadamu. Ili mwanadamu aweze kuishi maisha yaliyo bora, aishi katika masala kusema kwamba nipo ndani mwa Idi.
Mm.
Hapa tutakuwa tunaishi vizuri kama nchi yetu ilivyokuwa na amani, tutazidi kuishi vizuri. Huyu anamheshimu huyu, huyu anamheshimu huyu, huyu anakuwa mpole kwa huyu, huyu anakuwa mpole kwa huyu, kwa sababu ya mafundisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm.
Siku moja sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik alisema, lilmu'mini khamsatu a'yad, Muislamu ana idi tano.
Sallallahu alaihi wasallam. Anaidi tano.
Tano.
Eh.
Ana idi tano, tofauti na idi hii tunayoijua.
Lete utamu.
Manake zile idi tunayoijua sisi ya kula leo na kufurahi na hivi, lakini kidume huyu amegongea msumari kutupa ujumbe mzito.
Kiuliza tuna idi ngapi, utaambiwa kuna idi Idul Fitri na Idul Adha.
Fitri na Idul Adha, bas ndio tumeishia hapo. Lakini kifalsafa huyu ameondoka, amezungumza kifilosofi huyu Anas ibn Malik.
Anas bin Malik.
Ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanafunzi wake Mtume, amezungumza kifalsafa, hakuzungumza vile kama tulivyojitosha. Na Uislamu sio dini ya dhayiq, ni dini ambayo inanyumbulika kila siku, kila mwaka unapoenda dini inanyumbulika.
Mm. Mm.
Haijajibana, ipo katika dhayiq. Kwa hiyo kwa maneno yake Anas anasema muumini ana idi tano. Ya kwanza, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, kama dakika zitakuwa zimetosha tutaimaliza.
Zipo, tutamaliza,
Kama itakuwa nani basi inshallah tutaishia kwenye hizo ambazo tutakazozungumza.
tutajitahidi zote nne ziishi, bado muda tunao sana.
Idi ya kwanza anasema kulla yaumin yamurru ala almu'min wala yuktabu alayhi dhanbu fahuwa yaumu idi.
Mm-hmm.
Kila siku moja inapita kwa mwanadamu, isiku hajawahi kuandikiwa dhambi kubwa hata siku mara moja, hii ni siku ya Idi kwake.
Mm. Mm.
Inapita kwa mwanadamu, inapita kwa mu'min, siku hii hajawahi kuandikiwa dhambi kubwa, wala fala yuktabu alaihi dhambu, wala hajawahi kuandikiwa dhambi kubwa.
Mm.
Acha vidhambi vidogo vidogo. Hiyo ni siku ya Idi kwake.
Maana yake siku ile mtu akiamka, tumeizoea kuizungumzia siku kwa maana ya mchana, kwa sababu usiku huyo watu wameshalala.
Mara mchana, siku mzima, naam,
Maana yake jua linachomoza mpaka linazama mpaka anakwenda kulala.
aenda kulala, hajafanya dhambi kubwa, kumuua mwenzie, kufanya zinaa, akamshirikisha Mungu, yale madhambi makubwa hajafanya.
Huyu mtu hajafanya dhambi kubwa. Ehe. Eh. Eh.
Hii ni siku ya Idi kwake.
Mashallah.
Kwa nini useme dhambu?
Mm.
Ukiangalia katika ifsahu lugha, ufasaha wa kilugha, tunaposema dhambu al-ithmu, maana yake ni dhambi kubwa.
Mm. Mm.
Ndio hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani mwa Qur'an, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lam bikum idh ansha'akum fil ard wa idh antum ajinnatu fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa.
Mm. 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 Mm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wanaojiepusha na madhambi makubwa na uchafu,
Mm.
inna rabbaka wasi'ul maghfira, Mola wako Muhammad ni mpana wa kusamehe.
Mm.
Kumbe mwanadamu anapojiepusha na madhambi makubwa, Allah Jalla Jalalu yeye ndio anaingiza nafasi ya kumsamehe yale madogo madogo yote anamsamehe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Muislamu kutwa mzima kuanzia asubuhi umeenda kazini, umerudi mpaka jioni, hujafanya dhambi kubwa, hii ni siku ya Idi kwako.
Allah Akbar.
Ukijiona kwamba leo sijazini, sijafanya shirki, sijaua, sijadhulumu, sijafanya nini, wewe siku hii furahi na umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni siku ya Idi kwangu.
Furahi.
Na siku hiyo hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuchukua wewe, fauzan adhima, kwa sababu tayari ulijiingiza katika maisha ambayo uliyoyatarajia.
Mm.
Tunaposema alhaya ni dhiddu almaut, ni kinyume na umauti, ndio maisha.
Mm.
Maisha, kufa ni maisha na haya maisha ni maisha.
Mm.
Kwa hiyo maisha yako ulijichagulia wewe kutofanya maasi, sawa sawa.
Mm. Naam.
Kwa hiyo yale kule vile vile ni maisha, kule kufa kwako, unapotoka hapa, unapoondoka akhera, yale ni maisha. Tunaogopa tu kwamba kunaitwa kufa ni kifo, lakini yale ni maisha Allah ameyatenga, ni maisha mengine.
Kwa upande mwingine.
Lakini ni maisha. Kwa hiyo alhaya, maisha ya muumini ni Idi. Idi ni maisha ya muumini. Tunafanyaje? Achana na kufanya mazambi makubwa, dhulma, kuzini, ile ni siku ya Idi kwako.
Mm.
La pili, alyaumu alladhi yakhruju min ad-dunya bil imani washahada. Mu'min siku ambayo anatoka hapa duniani ana imani yake na ana shahada anayo.
Mm.
Anaondoka hapa duniani Muislamu, imani yake imemkaa moyoni, katika moyo wake, na vile vile na shahada ameitoa, shahada ameithibiti kwenye moyo wake. Hii ni siku ya Idi kwake.
Hapa bwana, unaweza ukatambulikwa kwamba shahada labda certificate.
Naam, shahada ile karatasi, certificate, naam.
Mtu anaweza akaamini hivyo.
Kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maneno yake ya mwisho.
Maanake kwamba haya ndio yawe maneno yake ya mwisho.
Akifa na imani ya kweli na maneno yake ya mwisho yakawayo.
Ana imani na akatamka shahada. Hii ni siku ya Idi, ni siku ya Idi.
Mashaallah.
Na ndio hapa utakuta Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu alipokufa, wakamuosha, wakamweka kwenye jeneza. Walipokuwa wanamweka kwenye jeneza, wanaenda kumsalia. Masahaba radhiallahu anhum ajmaina wameweka jeneza lake, wamejipanga wanataka kusalia, wakamuona ndege wa kijani ameingia kwenye jeneza la Abdullah ibn Abbas. Wakastaajabu masahaba, wanaulizana, bwana, ushawahi kuliona hili swala hili?
Ndege kwenye jeneza.
Ndege wa kijani amepambwa ameingia kwenye jeneza lake, finashihi ameingia. Wanashangaa inakuwaje? Basi wakaambizana, bwana, tuache hizi habari kubwa za Allah mwenyewe, tuache bwana.
Hizi habari kubwa hizi.
Wakaacha
Na kipindi hicho mtume wa kumuuliza hayupo.
hivyo, wakaondoka kabrini. Walipofika kabrini, wamechukua mwili wake Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, wanamuingiza katika barzakh. Shekhe, kwenye ile riwaya wakasema ikasikika sauti kwenye wingu wa dunia inasema, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
Radiyatan mardiyah jannati.
Ehe. Abdullah ibn Abbas anakaribishwa kabrini na maneno matukufu.
Allah.
Al-Allama Sayyid Qutbi rahimahullahu ta'ala alayhi katika tafsiri yake inaitwa Fi Dhilali al-Quran anasema kwa nini Mwenyezi Mungu ameita nafsul mutmainna, an-nafsul mutmainnatu ila rabbiha. Imeitwa nafsul mutmainna kwa sababu ilitulizana kwa kumwamini Allah. Ndio hii imani tunaoisema hapa. Nafsul mutmainnatu ila tariqiha, imeitwa nafsul mutmainna, ilitulizana katika njia ya Uislamu, na ndio maana imeitwa nafsul mutmainna. Nafsul mutmainna imeitwa kwa sababu hiyo, kwa sababu imeitwa nafsul mutmainna kwa sababu ya shahada. Kwa hiyo hii mojawapo ni dalili inayotupelekea kwamba mtu akiwa na imani akafa na shahada yake, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ni siku ya Idi, Sheikh Mkalinga kwake.
Tuende nyingine.
Ya tatu, alyawmu alladhi yujawizu fihi sirat, ile siku ambayo yeye ataamrishwa apite kwenye sirat almustaqim. Siku ya Idi, sio Idi ipo hapa tu, Idi ipo huko, ipo Idi hiyo.
Hiyo kwake ni siku ya Idi. Na hii sirati imekuwa inasemwa sana kwamba huku moto, huku moto, watu watapita kwenye ako kasirati yako, ukubwa wake ni kama unywele.
Ni mione mwa tafsiri, lakini sirat almustaqima ipo, na kusema ukweli, sirat almustaqima kwa mtu mwema anaiona pana sana, anapita bila shaka yote, hana shaka nayo.
Hana mashaka. Na wakati gani tutapita kwenye hiyo sirati waja?
Baada kila mtu kashahesabiwa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu ahadukum aljannata illa bijahazi, hatoingia mmoja wenu peponi isipokuwa kwa passport. Kuna passport maalum, kama unaendelea shekhe unaruka na ndege leo, kuna passport ipo, unakabidhiwa. Ndio maana hata yale matendo mema unaona kuna yanaandikwa yale. Kuna passport yako shekhe, utaidhinishwa na mwanamke, unaenda kumuonesha Ridwanul janna. Bwana malaika Ridwan anaonyesha hadha fulan ibn fulan kad amara Allahu an yadkhula aljanna khalidan fiha, huyu fulani fulani ameamrishwa na Allah aingie peponi.
Janna.
Imeandikwa hivyo passport hiyo.
Kwa hiyo baada ya hesabu kukamilika, watu washapewa mapasipoti yao hayo.
Washapewa passport yao sasa.
Kutoka hapo sasa kwenda janna.
Kwenda kule sasa kwenye ndani.
Sasa moto kwenye shughuli.
Hapa sasa ndo kwenye shughuli.
Huyu Ridwanu mnamkuta kabla mjengee kwenye sirati.
Hamjaingia katika sirat, mnaonana pale.
Kwa hiyo sasa mtu ukipewa kitabu chako si unajua maana yake, kama mtu mwema unajijua.
Kuna geti. Kuna geti. Unajitambua shekhe, wala sio kwamba hamna kuficha. Hakuna kuficha kule. Yaani unajitambua shekhe, wewe ni mtu wa peponi, unajua. Na ile namna mlivyojipambwa pambwa, watu wa peponi wanapambwa, wanakuwa wana raha, wanamelemeta, sio mchezo mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo unajitambua. Kwa hiyo swala la tatu, unapoamrishwa ingia peponi, unapita kwenye sirat. Hii ni siku ya Idi kwa mu'min, na siku ya na Idi ya tatu ya nne, al-yawmu alladhi yadkhulu fihi al-janna, ile siku ambayo anaingia peponi sasa.
Ya nne nao.
Allah, Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi.
Allahu akbar. Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi, kwa sababu ile ndio siku ambayo ya furaha, anaonyeshwa pepo yako ndio hii.
Allahumma Allahumma amin. Allah akbar.
Shekhe, hatari, pepo ina raha yake. Hiyo ya nne. Na ya tano, alyaumu alladhi yanzuru ila rabbiha fahuwa yaumu Eid, ile siku ambayo anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa macho yake. Huku yani hapa duniani tuko tunaambiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi, lakini Allah tutamuona kwa macho, kwa jicho.
Mja.
Unamuona Allah. Ile ni siku ya Eid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutamuona na Allah atatuona. Mmeniona mimi Mola wenu, mlikuwa mnaniabudu, ndio mimi. Na kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi na tumuone Mwenyezi Mungu, anasema kwamba mmeniona ya Rabbi, tunakuona, lakini Mwenyezi Mungu ni mzuri kuliko hata hiyo pepo.
Amin. Amin. Eh?
Naam, Allah ni mzuri sana, Allah ni mzuri, Allah ni mzuri kuliko ni pepo. Yani tutakuwa tunatamani, yani tunatamani
Sasa hapa nyinyi mashehe mnatuchanganya, sijui niseme sisi wenye elimu za chini tunasema kwamba yani ni ngumu kufikiria Mungu aina ya umbile lake.
alivyo.
Yani unampelekea sasa huyu mzuri yuko kama gari, mzuri yuko kama handsome boy, mzuri yuko kama malaika waki.
Naam, naam,
Yani tunapata hiyo shida ya kutafakari na kufikiria, na hii kuonesha kwamba tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala kule tunasema waqina adhaban nar waqina adhabal yawm waruzukuna nadhara ila wajhikal karim waruzukuna nadhara ila wajhikal karim, kwamba Mungu aturuzuku tukuone.
naam, naam, nadhara, naam, huko tukuone,
Maana yake wapo watu wema watamuona Allah subhanahu wa ta'ala.
watamuona na watafurahi. Mnataka nini chengine? Nakumbuka kuna riwaya anasema nini Allah anauliza nini chengine mnachokitaka? Ataambia Rabbi, sisi tunataka tukuangalie tu wewe, raha.
Tukuangalie. Ala, kumbe haya yanayosemwa huku duniani watu na maswiti wao, naomba tu nikutazame tu nijisikie raha.
Yani raha mzuri mswiti yao na nikae tuna nani, mtu anapenda nafsi ile, basi na hayo yapo. Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ile siku ambayo Mwenyezi Mungu tutamuona ya Allah atatuangalia, atatuona sisi, ni usiku ile, ni siku ya Eid. Kwa hiyo haya Eid ni maisha. Eid ni maisha ya mu'min. Kwa hiyo sisi maisha yetu mizani, tumemaliza Ramadhani, tuishi kwenye maisha yetu haya, kuanzia kule kutoandikiwa dhambi ndio asilia, tukitelemka huko chini mambo yetu yatakuwa mazuri sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atujalie haya yote tuliyozungumza hapa tuwe wenye kuyapata kwa Mwenyezi Mungu, na tujalie Mwenyezi Mungu mwenye kutuongoza, na Allah tujalie nchi yetu yenye amani, yenye tutoke kusikuwepo mambo ya ajabu ajabu, kila mtu nafsi yake wenye kutulizana kwa kupendana na kusaidiana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Amina inshallah ya Rabbi. Amina inshallah. Amina inshallah. Amin. Amin. Mimi nakushukuru sana.
Naam.
Leo umetoa somo kubwa kabisa, tumeiona Idi kumbe sio tu siku ya kula ubwabwa na
Hapana.
kuvaa mavazi mazuri kuna kitu kinaitwa abaya.
Mavazi, naam. Naam.
Umekumbana nacho hicho?
Bana abaya, naam.
Umekumbana nacho
Nimekumbana nayo, nimekumbana nalo na nimemnunulia mke wangu.
kuanzia mwezi kuanzia ala katamba nalo vizuri, mashallah, jambo jema bwana.
Mke wangu analo vizuri vizuri. Alhamdulillah.
Sio tu kuvaa abaya na kamisu za Omani hizi, kumbe Idi bwana ina mambo mengi.
Baya tu Kamisi na Rahmani kushindana shindana Idi. Naam.
Shekhe, mimi nakushukuru sana, nakushukuru, ulichokifanya hapa ni kitu kikubwa.
Naam, nashukuru. Alhamdulillah.
Basi Allah tuwafikishe tuwe ni wepesi wa kutoa hizi ilmu.
Naam, naam, naam.
Naam shekhe wangu, kuna chochote cha mwisho cha kusema kabla hatujafunga kipindi?
Naam. Hapana, mimi jambo langu kuwatakia tu Waislamu wote Idi njema na baki kwenye amani kama ilivyokuwa, na nchi yetu tuiendeshe na amani kama ilivyo, na kama tunavyopigiwa kelele kiongozini kila siku na viongozi wetu wa serikali, tuwatii kwa kutengeza amani kwenye nchi yetu.
Na wabaki katika salama yao hii.
Insha Allah tutengeze amani sehemu za ibada, amani sehemu za masoko, amani sehemu za magari, kila mtu amheshimu mwenzie, na ndio inayopelekea kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa. Basi mimi nakushukuru sana, kutakie tu safari njema ya kurejea Mbande.
Amin. Amin. Amin.
Mtazamaji, leo tulikuwa naye hapa Sheikh Ibrahim Omar Kambangwa. Kwanza ni imamu mkuu katika Masjid Raudha, lakini pia ndiye mudir. Tukisema mudir maanake ni mwalimu kiongozi pale kwenye ile madrasa ambayo iko hapo hapo Mbande Rufu, ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na leo tulikuwa tunazungumza Idi ni kitu gani, sherehe ya Idi ni nini, Idi ni kitu gani. Kwa kweli utakubaliana nami kwamba tumepata elimu kubwa kabisa kwamba Idi si tu ya mfungo mosi na mfungo tatu, lakini kuna Idi aina tano, na mwalimu hapa ametukumbusha hizo Idi.
Ukiacha hizi mbili ambazo tunazifahamu, lakini iko idi ya mtu kupita kwenye sirati, iko idi ya mtu kukutana na Mola wake, iko idi ya mtu kuipata pepo.
Allah. Naam.
Lakini kubwa zaidi unalopaswa kuondoka nalo hapa, ukiona pepo kwa kadiri utakavyoiona uzuri wake, basi uzuri wa pepo unazidi ule uzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah. Naam, naam.
Kwa nini na sisi tusiwe miongoni mwa hao watakaomuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa macho yetu?
Allah.
Muhimu sana ni kufanya ibada, kubaki kwenye ibada na kuto kuingia kwenye maasi ambayo yatapelekea kupata adhabu ya Allah. Tuombe Allah atuwafikishe haya ambayo leo tumejifunza yabaki katika fikra zetu, yabaki katika akili yetu, na zaidi tusitumbukie kwenye maasi. Kama tuliweza kukaa katika kheri katika mwezi mtukufu mzima wa Ramadhani, watu waliacha madhambi, watu waliacha kuvuta sigara, watu waliacha kila kitu, basi kumbe inawezekana kama uliacha mwezi mzima ukudhurika, kwa nini usiendeleze? Basi tufanye hivyo kwa sababu ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama muda wa kipindi hii leo umekomea hapa. Inshallah ni kuombe Allah tuwafikishe wiki ijayo ulimwengu wa Kiislamu na maudhui nyingine mpya itakuwepo hapa. Shabaha kubwa, jifunze ili uweze kuishi kwa kuyafanya yale ambayo una elimu nayo. Mimi ni Sam Kalinga, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.